Hello?
Yes, hello.
Ehe.
Sema.
Wewe ndio mwenye simu eh?
Mimi ndio mwenye simu.
Hujambo bwana, mimi naitwa William Ruto.
Oh, El Chapo, mzuri mzuri mzuri.
Ehe, habari ya nyumbani?
Nyumbani tuko sawa.
Ehe.
Isipokuwa tu ng'ombe yetu ndio ilikufa last week. Sasa nang'ang'ana tu na kibarua ya kutoa ngozi yake nje nikirudisha ndani.
Ehe. Unang'ang'ana na kibarua? Na mimi hata mimi nang'ang'ana na hii yangu mlinipatia.
Oh, we ng'ang'ana.
Ehe.
Jue ndio ulikuwa unataka.
Sasa unafanya biashara gani?
Na kwanga mkulima.
Ulirejista kama mkulima?
Ah, pana siku register.
Ehe.
Juu najifanyanga mimi ni kichwa ngumu kidogo. Ya.
Unafanya kilimo gani?
Oh, mi nakwanga mkulima wa mahindi.
Wa mahindi eh?
Ya wa mahindi kitambo ndio nilikuanga mkulima wa miwa.
Oh, miwa eh?
Ya.
Okay. Oh, mwaka huu umelima kiasi gani?
Oh, sahii niko karibu na eka 5.
Ehe. Eka 5 eh?
Niko na eka 5.
Hiyo ni yako ya familia kula ama utapata ingine ya kuuza?
Oh, hii inakuanga ya familia. Kidogo nitauza kwa majirani.
Ehe.
Lakini kidogo pia nitaekea familia.
So kuna ingine utauza kwa majirani na kupeleka sokoni?
Ya.
Okay. Ulipata mbolea?
Hapana, mbolea sikupata.
Ehe.
Ya, sikutumia mbolea.
Ilikuwa uweze kununua mbolea ya kutosha ama ilikuwa nini? Ama kwa sababu bei ndio ilikuwa juu?
Oh, hiyo ndio number one thing ndio ilinifanya nisitumie mbolea.
Eh.
So niliorganize tu
Ndio.
magunia za mafi ya ng'ombe. Ya.
Ukalipa pesa ngapi kwa gunia moja?
Oh, gunia moja ilikuwa 6,000.
6,000?
Ya, 6,000.
Ai, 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 ai.
Ya, hiyo ni kasara, hiyo ni kasara.
Kabisa.
But nilisema juu mimi ni mkulima hatari, lazima vitu ziende.
So inasaidia kuongeza mapato.
Ya, inasaidia lakini si kama ile mbolea ya duka.
So kwa maoni yako mapato ya mwaka huu unaona kama inakaa namna gani?
Oh, mapato wa mwaka huu sioni nikipata juu kwanza mahindi yenyewe iko mfupi kama Kithure Kindiki. So sioni kama zita make it. Sasa niseme tu hii ni hasara double.
So umepata karibu double ya last year.
Ya, just imagine hii ni double ya last year.
So wewe kwa maoni yako sasa, kama ningekuuliza maoni yako ni vipi? Ni
Maoni yangu ni tu tukuje tuwanyonge nyinyi kama serikali juu nyinyi ndio mmepandisha bei ya vitu. Ya, ama we unaonaje?
Tusaidie wakulima kama nyinyi, muzalishe, mubakishe ya watoto wenu kula, muuze ingine ndio tuweze kulisha Wakenya wengine wakinunua chakula yenu.
Yes. Oh, hiyo ni idea mzuri kama idea ya Matiang'i ya kukuwa president 2027, but shida ni msipoifanya mtaona cha mtema kuni. So muangalie venye mtaifanya teketeke ndio tusiwanyonge huko State House.
Si namna hiyo?
Ya, vivyo hivyo.